Kikosi cha mabingwa wa kihistoria, azungumzia klabu ya soka ya Yanga, tayari wameshakwisha kuweza kuwasili kule mkoani Kigoma. Kesho kinapigwa kama kawaida kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo wa fainali wa kombe la FA, Yanga dhidi ya Simba Sports Club au Simba dhidi ya Young Africans, mchezo wa fainali wa kombe la Azam. Na taarifa ni kwamba kikosi kiliondoka jijini Dar es Salaam na wakaelekea Kigoma kwa ajili ya mchezo huo wa fainali, na kwa mujibu wa taarifa kikosi kiliweza kuweza kufika salama salmini kabisa na kuweza kupokelewa kama kawaida na wenye timu yao au wananchi waliweza kuweza kuwapokea, na kikosi kimetua salama au kilitoa salama mkoani Kigoma tayari kwa maandalizi ya mchezo wa fainali wa kombe la FA kwenye dimba la Lake Tanganyika siku ya kesho. Na kikosi najaribu kuona baadhi ya wachezaji ambao wamesafiri na timu ni pamoja na Deus Kaseke, lakini pia nimemwona amesafiri Faruk Shikalo, muona pia amesafiri Tuisila Kisinda, muona pia Zawadi Mauya kwenye kikosi ambacho kimeelekea kule mkoani Kigoma. Pia Dickson Job yupo, nimemwona pia Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, lakini pia yupo Kibwana Shomari, nimemwona pia Ramadhani Kabwili, lakini pia yuko Ditram Abrahamu Nchimbi ambaye amesafiri pia na kikosi kuelekea kule mkoani Kigoma na wachezaji wengine ambao watakuwepo siku ya kesho. Mapokezi yamekuwa makubwa kama kawaida, na wanasema wenyewe hivi ndivyo timu kubwa zinavyopokelewa. Asanteni sana wanachama, wapenzi na mashabiki kwa mapokezi ya kibabe kule Kigoma ambayo wameweza kuweza kuyapata. Sasa bwana, mapokezi wameweza kuweza kupokelewa Yanga wakiwa Kigoma. Mchezo ni kesho. Yanga wamegomea au naweza kusema kwamba wametoa taarifa kuhusiana na kumzungumzia mwamuzi wa mchezo wa siku ya fainali. Wamesema kwamba kwa nini ni mwamuzi huyo huyo na kuna waamuzi wengi. Taarifa rasmi kabisa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako ambaye anajiuliza wapi kuweza kuzipata taarifa hizi, basi mwambie ni Voice Kitaa TV. Baada ya kukufahamisha kuhusiana na mapokezi ambayo wameyapata klabu ya wananchi mkoani Kigoma, ninayo taarifa kuhusiana na mwamuzi wa mchezo wa fainali ya Yanga dhidi ya Simba siku ya kesho, ambapo Yanga ameonyesha kuridhia ama kuridhika na uamuzi ambao umeweza kuweza kufanywa, na taarifa imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Taarifa kwa umma naisoma kama ambavyo Yanga wameiandika. Uongozi wa klabu ya Yanga umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup utakofanyika Kigoma Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya. Wanasema kwenye taarifa, katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika shindano moja kinatia shaka kwetu kama club na mashabiki wetu pia. Sawa Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabuni Yanga. Taarifa kwa umma hiyo. Hiyo ni taarifa rasmi ambayo wameitoa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na kutilia shaka kwa mwamuzi ambaye amepangwa kuweza kuchezesha mchezo wa fainali, mwamuzi Ahmed Arajiga ambaye wenyewe wamemkataa Kwa lugha rahisi niseme hivyo tu kwamba Yanga wamemkataa, hawamtaki huyu mwamuzi, na wanasema kwamba ni mwamuzi ambaye alihusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wao ambao walikutana na Yanga, yani kwenye hatua mbalimbali, ambapo wametaja kwenye hatua ya robo finali, lakini pia wametaja kwenye hatua ya nusu finali, na sasa hivi wamemtaja tena kwamba anaenda kuchezesha katika hatua ya finali. Sasa wamehofia au wanahofia kwamba hawana imani na uchaguzi wa mwamuzi kuweza kuchezesha mchezo huo, pengine wanahofia kwamba anaweza kuhujumiwa au mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo. Ni taarifa ambayo wameona sasa waitoe kwamba kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linaweza kuweza kubadilisha au kufanya mabadiliko na kumweka mwamuzi mwingine ili waweze kuweza kufanya hivyo, ila wao wametilia shaka uchaguzi wa mwamuzi huyo kuchezesha mchezo wa fainali siku ya kesho. Mambo ni hayo. Sasa baadhi ya wadau ambao wameacha maoni yao kwenye taarifa hiyo, hiyo taarifa ipo kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga. Haya, mtu mwingine, kuna mtu ameandika hapa anasema Mkuyuni, huyu ni Mkuyuni_kid, anasema nachoipendea Yanga haina muda wa kuzungumzia mtu pembeni, inamchana mtu live. Ndivyo ambavyo ameandika. Wana mwamuzi hatuna imani naye. Taarifa hiyo. Haya, mwingine anasema kwamba namba yake haipatikani nini. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, huyu Aidan Mlemwa anasema Yanga ni timu kubwa ila kuna muda ina malalamiko ya kitoto sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine ni Maestro Keys anasema naunga mkono refa yule hatumtaki. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema huyu ni kiongozi, anajiita kiongozi Miro Boy TMK, anasema acheni uoga nyie. Haya, mwingine ni Jessica George anasema anaitwa Jessica. Haya, anasema acheni, mbona Mwandembwa anajulikana kuwa ni Yanga na aliwachezesha na Simba hamkulalamika. Ndivyo ambavyo ameandika Mr. Mwampeses. Haya, ya mwisho anasema Tanzania peke yake ndio mwamuzi mmoja anachezesha mechi za timu moja katika mashindano yale yale. Hao ni baadhi ya wadau ambao wameacha maoni yao kuhusiana na kauli ama kuhusiana na tamko ambalo Yanga wamekuja nalo la kukataa mwamuzi wa mchezo wa fainali, kumtilia mashaka na kuiomba TFF na kusema kwamba wapo waamuzi wengi ambao ni bora wanaweza kuweza kuchezesha mchezo huo wa fainali. Tusubiri tuone kama watabadilisha au itakuwa vipi. Unaonaje hili sensi na alichokizungumza Yanga kinakuja au kinakataa? Yapi maoni yako? Yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.